IBRAHIM Imoro amezaliwa Oktoba 3 mwaka 1999 akiwa hana klabu sasa hivi toka ameachana na klabu yake mwezi April mwaka 2023, klabu yake ya Al-Hilal. Alafu kuna bwana mdogo anaitwa Hernest Briyock Malonga ambaye yeye anacheza katika klabu ya Diables Noirs ya nchini Congo Brazzaville, yeye akiwa amezaliwa Oktoba 2 mwaka 2002. Hawa wote ni walinzi wa kushoto na hawa ndio wanahusishwa kutua kunako klabu ya Simba. Bana, leo nakuletea taarifa zao za kina kuhusiana na nyota huyu ili uweze kupima yupi anafaa kuweza kusajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Jina langu mimi naitwa Dullah Hassan, lakini nipende kukukumbusha kwamba kwa kutambua umuhimu wa kuungana sisi kama mashabiki wa Simba ambao tunaipenda Simba, achana na hao wengine ambao wanakuja kusumbua sumbua, wanachukua namba wanaanza kusumbua sumbua. Mimi naongelea wale mashabiki ambao kweli wanaipenda Simba na wanatamani kuona tunaungana ili kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Basi namba ni 0626629644. Wewe nitafute, alafu nitakupa utaratibu wa jinsi gani utaweza kujiunga na sisi. Na hao watu ambao nilikuwa nawapa shukrani zangu zote, yani manake kila video najaribu kuwapa shukrani watu wa Simba Pro, ni hawa ambao ndo tumeungana kwenye group. Kwa hiyo tunahitaji kupata watu wengine zaidi. Kwa hiyo kama unahitaji kuungwa basi namba hizo hapo, lakini nipende kukukumbusha kwamba NWAKA Hardware ndio wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi, wanapatikana Kariakoo mtaa wa Kipata na Sikukuu, au wasiliana nao kwa namba 0655 155 096, au sio? Twenzetu sasa kwenye mada moja kwa moja. Ujue hapa kuna Ibrahim Imoro ambaye yeye ni Mgana huyu, akiwa ameachana na klabu yake ya Al-Hilal Omdurman ya nchini Sudan kutokana na matatizo ya kivita ambayo yalikuwa yakiendelea mwezi Aprili mwaka 2022, jambo lililopelekea watu mbalimbali kuweza kupoteza maisha, takriban watu 450 na lakini vile vile watu imeripotiwa zaidi ya watu 3000 kupata yale madhara ya moja kwa moja, lakini watu 10,000 mpaka watu 20,000 kuweza kukimbia. Kwa hiyo majanga haya yalimfanya bwana mdogo kuweza kuvunja mkataba na kubaki bila klabu mpaka sasa. Huyu ni miongoni mwa nyota ambaye amependekezwa kuja kutua katika klabu ya Simba. Huyu nyota alianza maisha yake ya soka manake katika klabu ya Bolga All Stars ya nchini kwao Ghana, na alisaidia klabu hiyo kuweza kupanda daraja mwaka 2016. Na walipopanda tu daraja mwaka 2016, ule msimu ambao walipanda daraja walicheza ligi kuu msimu huo huo, alafu wakashuka msimu unaofuata wa 2016 17. Na huyu bwana mdogo alikuwa na performance nzuri, jambo lililopelekea kuweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ambayo nayo ilipanda daraja inaitwa Karela United. Sasa hii Karela United ilipanda daraja msimu wa 2016 17, na yeye bwana mdogo ndo akasajiliwa pale kwa mkopo wa msimu mmoja. Na alivyosajiliwa alisaidia klabu hii, hakusajiliwa peke yake kwanza, walisajiliwa pamoja na nyota wengine watano ambao waliunda takriban nyota sita ambao waliingia katika dirisha hilo la usajili. Kulikuwa kuna Michael Sai ambaye alitoka Great Olympics, lakini kulikuwa kuna Emmanuel Osei Bafo ambaye alitoka katika klabu ya Ashanti Gold, lakini kulikuwa kuna Sierra Leone ambaye anaitwa Donald Willington, lakini vile vile bila kumsahau mwa Ivory Coast alikuwa anajua vibaya mno anaitwa Jean Orega Vital, bila kumsahau Isaac Queen ambao ndo walikuwa wameungana na huyu bwana mdogo Ibrahim Imoro kuweza kuunda kikosi kile cha msimu wa 2016 17 cha Karela United. Baada ya kusajiliwa, manake ule msimu wa 2016 17 ambao ndo msimu wa kwanza wa Karela United kwenye ligi kuu, waliweza kuisaidia timu hiyo kuweza kumaliza nafasi ya tatu. Manake performance ya Ibrahim Imoro ilikuwa ni kubwa na timu kuweza kumaliza nafasi ya tatu, na kukudhihirishia hilo kwamba performance yake individual ilikuwa kubwa, sio kwamba klabu ilikuwa inambeba yeye pamoja na mwamba mmoja anaitwa William Opoku Mensah. Hawa wawili pekee ndo walikuwa nyota ambao walifanikiwa kuitwa kwenye kikosi B cha Black Stars. Maanake Black Stars B, kikosi B cha Black Stars ambacho kilicheza mchezo wa kirafiki Novemba 24 mwaka 2018 dhidi ya Namibia. Walikuwa ndo wachezaji pekee kutoka kikosi cha Karela United hawa wawili Ibrahim Imoro pamoja na Mensah Opoku kuweza kuitwa katika kikosi. Hii inakupa tu picha kwamba alikuwa na performance nzuri sana. Na katika kikosi cha Karela United alifanikiwa kuondoka na bao moja pekee alilifunga Mei 4 mwaka 2018 dhidi ya Asante Kotoko katika sare ya bao 1-1. Bao la Asante Kotoko lilifungwa na Yakuba Sonyi ambaye ameshawahi kupita katika kikosi cha Yanga, au sio? Baadaye alifanikiwa kujiunga na klabu ya Asante Kotoko. Manake hii ilikuwa ni tarehe 28 Disemba mwaka 2019. Hii ilikuwa dirisha dogo la msimu wa 2019-20. Na msimu ule ulivyomalizika Asante Kotoko alimaliza nafasi ya tatu, au sio? Lakini msimu wa pili Manake msimu wa 2020-21 Asante Kotoko ilimaliza nafasi ya pili. Ilikuwa ni kwa mara ya kwanza toka mwaka 2016 wa jamaa kumaliza nafasi ya pili. Umeona eh? Kwa hiyo performance ya Ibrahim Imoro ilikuwa nzuri na iliweza kuwasaidia Asante Kotoko kuweza kumaliza nafasi ya pili. Lakini msimu unaofuatia, hapa nazungumzia sasa msimu wa 2021-22, Asante Kotoko aliweza kutoa ubingwa. Na huu ubingwa manake nini? Kwanza ulikuwa wa kwanza kwa bwana mdogo Ibrahim Imoro, lakini ni ubingwa wa 24 wa Asante Kotoko, lakini ni wa kwanza naweza nikasema ndani ya kipindi cha miaka 9. Manake kabla ya kuchukua huo ubingwa mwaka 2022 walichukua mara ya mwisho mwaka 2014. Kwa hiyo ilipita takriban miaka 9 kabla ya kuweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo impact yake Ibrahim Imoro ilionekana moja kwa moja, au sio, kwenye kikosi cha Asante Kotoko. Na kudhihirisha hilo, alikuwa mchezaji ambaye alimaliza kama kinara wa kutoa pasi za mabao, akitoa pasi 10 za mabao, lakini alifanikiwa pia kufunga mabao mawili. Hakuna mchezaji yoyote kwenye GPL msimu wa 2021-22 kumaliza na assist 10, hakuna. Japokuwa kulikuwa kuna kama mjadala kati yake pamoja na Dennis Corsa, ambaye huyu Dennis Corsa pia ni fullback wa kushoto ambaye alikuwa anacheza katika kikosi cha Heart of Oak, kwamba wakisema baadhi ya waandishi wanaamini kwamba Dennis Costa alikuwa ana level sawa labda na Ibrahim Imoro, kama ambavyo unaona hapa sometimes kiungo mshambuliaji yoyote akijaribu kuonyesha onyesha ukali wake, basi anafananishwa na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Ndo kama kule kwamba standard ya Ibrahim Imoro ilikuwa kubwa kiasi kwamba fullback yoyote akifanya vizuri basi wanajaribu kufananisha na Ibrahim Imoro. Sasa huyu Dennis Corsa alipigwa kifo cha mende kwa sababu ile tu kitendo cha huyu Ibrahim Imoro kumaliza na assist 10, afu akawa kinara wa assist, alafu na kuisaidia timu yake kuweza kutoa ubingwa takriban miaka 9 iliyopita hawakuwahi kutoa ubingwa, manake imekupa picha kwamba ni mchezaji wa aina gani, au sio? Huyo ndo Ibrahim Imoro. Lakini ukijaribu kuangalia hata the way styling play yake, yani ni mchezaji ambaye anapenda sana kujumuika kwenye kushambulia na ana kasi kubwa na ni mbunifu sana wa kutengeneza mabao, kama nilivyotoka kutaja assist zake zinajieleza, assist 10, lakini vile vile ni mchezaji ambaye anafunga pia inapopatikana nafasi ya kuweza kufunga akiwa amefunga mabao mawili, au sio? Kwa hapo inakupa picha. Lakini si hivyo tu, hata washambuliaji wake walikuwa wanufaika wazuri tu wa pasi zake, kwa sababu walikuwa wanaweza kutengeneza nafasi katika maeneo finyu na kuweza kufunga. Kwa sababu nakupa mfano bwana, kulikuwa kuna mwamba anaitwa Frank Mbella Etouga ambaye ndo alikuwa namba 9 wao msimu ule alimaliza akiwa na mabao 21 na kushika nafasi ya pili kwenye mbio za wafungaji bora nyuma ya Yo Ano ambaye yeye alikuwa na mabao 22. The hot man huyo manake msimu ule alikuwa ni wa moto kweli kweli. Frank Mbella Etouga alijaribu kupambana sana mpaka dakika za mwisho kuwa mfungaji bora, lakini alizidiwa bao moja na huyu Yohano, ambao wote hao wameenda nchini Morocco kucheza soka. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani Ibrahim Imoro alivyokuwa na impact ya moja kwa moja katika kikosi cha Asante Kotoko, kwa sababu ameweza kutoa pia taji. Lakini ukiachana hivyo pia Augustine Okrah katika mahojiano aliyofanya na Ghana Soccernet, mtandao wa Ghana Soccernet, aliulizwa swali kwamba wewe unadhani mchezaji gani anastahili kuwa mchezaji bora wa msimu 2021-22 kati ya Frank Mbella, Yohano, lakini kuna huyu Ibra. Akasema mimi kwa upande wangu nafikiri Ibrahim Imoro ana deserve huyu Augustine Okrah ambaye amesajiliwa na wenzetu. Amemtaja yeye pamoja na beki mmoja alikuwa anacheza Heart of Oak anaitwa Mohamed Al Hassan, ambaye sasa hivi huyu Mohamed Al Hassan yupo Asante Kotoko. Alimtaja kwamba Mohamed Al Hassan kwangu mimi anakuwa beki bora, lakini kwa upande wa mchezaji bora wa overall wa msimu mzima mimi napenda kusema kwamba Ibrahim Imoro ndo anaweza akafaa kuwa mchezaji bora. Kwa hiyo hii inakupa picha kwamba watu wengi walikuwa wana appreciate uwezo wao na waandishi wengi walikuwa wanatamani kuona Ibrahim Imoro anatoa ubingwa ule. Lakini ukiachana na hivyo pia alikuwa performance yake iliweza kumfanya kuweza kuitwa kwenye kikosi cha CHAN mwaka 2020, lakini vile vile aliweza kujiunga na Al Hilal baada ya kuwa na performance nzuri sana akiwa na klabu ya Asante Kotoko, na alijiunga na Al Hilal Agosti mwaka 2022, manake msimu wa 2022-23, au sio? Na alivyojiunga mwezi Novemba alijumuishwa katika kikosi cha kocha Otto Addo cha watu 55 cha mchujo kwa ajili ya kuunda kikosi cha World Cup ambayo ilikuwa inafanyika mwaka 2023. Alikuwepo pale, lakini sio yeye, lakini hata huyu mpinzani wake Dennis Corsa pia alikuwepo kwenye hicho kikosi cha watu 55 wa mchujo, au sio? Inakupa picha jinsi gani mchango wake ulikuwa recognized. Na baada tu ya kujiunga na Al Hilal ilipita kama miezi minne, alifanikiwa kuweza kutoa taji lao la kwanza yeye pamoja na Al Hilal wakiwafunga fainali Timu moja inaitwa Al Ahli Khartoum. Mechi ilimalizika kwa 0-0, manake hakukuwa na mpinzani, wote walishindwa kufunga bao. Lakini baada ya mikwaju ya penalty kuamua, Al Hilal walishinda kwa mabao 4-2 na ikawa ndo taji lake ambao wamefanikiwa kulitoa akiwa na Al Hilal Omdurman, au sio? Lakini siwezi nikaacha kumpa kongole kwa mchango wake wa kuweza kuifanya Al Hilal kucheza hatua ya robo final, manake hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika, wakifanikiwa kuwaondosha klabu ya Yanga, au sio? Ni kitu cha muhimu sana watu waweze kujua. Alifanikiwa kuwaondosha klabu ya Yanga na wakaweza japokuwa walishika nafasi ya tatu kwenye kundi nyuma ya Mamelodi Sundowns na Al Ahly, alafu wa mwisho alikuwa Coton Sports ya kina Che Malone, lakini ule mchango wao tu wa kuweza kuwaondosha Yanga na kuweza kucheza hatua ya group stage ni jambo ambalo watu wanapaswa walijua, au sio? Kwa hiyo huyo ndo Ibrahim Imoro, na nikukumbushe kwamba Ibrahim Imoro ni miongoni mwa mafullback wa kushoto wenye uwezo mkubwa mno wa kupiga mipira ya kutenga. Umeelewa? Na anaingia kwenye list au orodha ya mabeki wa kushoto hapa Afrika wenye uwezo wa kufanya hivyo. Sambamba na kina Mohamed Nahir ambaye alikuwa anacheza Raja, amecheza pia Wydad, lakini kulikuwa kuna mtu kama Abrey Mofosa Modiba ambaye anacheza mpaka sasa katika kikosi cha Mamelodi Sundowns, Ali Maaloul wa Al Ahly, Yahya Attiat Allah ambaye anacheza katika kikosi cha Wydad Casablanca, lakini kuna Amin Loussif ambaye anacheza katika kikosi cha CR Belouizdad. Hao wanajua sana kupiga mipira ya free kick. Kwa hiyo huyu Ibrahim Imoro naye anajumuika kwenye miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kutumia mipira ya free kick. Kwa hiyo ni strength yake ambayo inajulikana hivyo, au sio? Nafikiri nimemuelezea kwa kina. Ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye hana timu kwa sasa. Huyo ni wa kwanza, Ibrahim Imoro. Lakini kabla sijaendelea mbele, nipende kukukumbusha tu kwamba tunahitaji wanasimba ambao wana uwezo mzuri wa kupambania timu yao na kubadilishana mawazo mawili matatu kwa ajili ya kujiunga kwenye group letu ili tuweze kuwa wamoja na kutengeneza kitu kizuri, au sio? Namba za kujiunga ni 0626629644. Okay, twende tumwangazie sasa fullback mwingine ambaye anahusishwa kutua katika kikosi cha Simba. Huyu anaitwa Hernest Briyock Malonga ambaye ni mdogo sana akiwa na miaka 20 pekee, akiwa amezaliwa Oktoba 3 mwaka 2002. Huyu kama nilivyotoka kumuelezea ana miaka 21 of course. Huyu kama nilivyotoka kumuelezea, huyu ni mdogo sana kwenye career yake ya soka. Amecheza katika kikosi cha Diables Noirs kwa misimu mitatu toka mwaka 2020 yupo pale. Na msimu wa 2020-2021 alisaidia timu yake kuweza kumaliza nafasi ya pili kwenye championship na kuweza kufuzu yani manake kukata tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na licha ya udogo wake, licha ya umri wake kuwa mdogo, manake akiwa kipindi hicho ana miaka 18 alifanikiwa kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kilichocheza michuano ya CHAN mwaka 2020 nchini Cameroon na kuweza kuisaidia timu hiyo kuweza kufika hatua ya robo finali, lakini kwa bahati mbaya walitolewa na kikosi cha Mali cha kina Sadio Kanouté. Na hiyo Mali iliweza kufika mpaka finali. Kwa hiyo walikuwa na perform na kiwango kizuri, lakini finali waliweza kuondoshwa na Mali na ilikuwa ni kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani ambavyo lakini ukiachana hivyo pia habari kubwa zaidi kuhusiana na huyu bwana mdogo ambaye hata yeye kwenye career yake ya soka ni CV kubwa kwa upande wake, ni kuitwa katika kikosi cha michuano ya World Cup. Yani alikuwa kwenye squad katika michuano iliyocheza, katika kikosi kilichocheza michuano ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2022, na alikuwa na appearance dhidi ya Senegal akiingia dakika 89. Kocha wake Paul Put alimtambulisha mchezoni dakika ya 88 akichukua nafasi ya Redi Ovouku dakika hizo na kuweza kuwa na appearance katika michuano hiyo mikubwa, au sio? Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani ambavyo anaaminiwa licha ya umri wake mdogo, lakini ameaminiwa kuweza kuingia kwenye kikosi cha timu ya taifa. Lakini hata kwenye CHAN hii 2023 alikuwepo na alicheza michezo yote miwili dhidi ya Niger, lakini na Cameroon pia wakitoa sare moja na kupoteza mchezo mmoja na kuondoshwa kwenye michuano, lakini alikuwa kwenye kikosi taifa. Lakini si hivyo tu, ameunda pia kikosi cha vijana chini ya umri wa miaka 23 kilichocheza AFCON mwaka 2023, na walikuwa wamepangwa katika group A dhidi ya Morocco, lakini kulikuwa kuna Guinea, lakini vile vile Ghana, na aliweza kuondoka na assist moja, au sio, katika mchezo dhidi ya Ghana ambao ulimalizika kwa Ghana kushinda kwa mabao 3-2. Huyu bwana mdogo sio hivyo tu, lakini ameisaidia pia klabu yake ya Diables Noirs kuweza kutoa mataji Mawili mfululizo msimu ya ligi kuu hapa naongelea, au sio? Msimu wa 2021 22, lakini msimu wa 2022 23, mara mbili mfululizo, na yeye alikuwa na performance kubwa zaidi na kudhihirisha hilo msimu uliopita katika kombe la shirikisho. Ukijaribu kuangalia wachezaji ambao wenye performance kubwa zaidi kwenye kikosi cha Diables Noirs ni pamoja na huyu bwana mdogo ambaye yeye ndo anashika namba 1 kwenye orodha hiyo. Nyota huyu ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi. Hapotezi pasi kizembe, na ukijaribu kuangalia passing accuracy yake inacheza kwenye asilimia 82, na ni mgumu sana kuweza kumpita. Yani ana uwezo mkubwa sana defensively, akiwa na wastani mdogo mno wa kupitwa kwa kila mchezo. Wastani wake wa kupitwa na washambuliaji ukiwa ni 0.3. Yani manake ukijaribu kumpita hapa da una kazi kubwa sana ya kufanya, lakini ana clearance 3.5 kwa kila mchezo kwa wastani, manake ana uwezo wa kuokoa sana mipira na kuiondosha kwenye maeneo ya hatari kwa asilimia 3.5. Na yote haya kumbuka anafanya akiwa na umri wa miaka 21, bado hajapevuka sana, lakini ana uwezo mkubwa kweli kweli defensively. Na huyu ndo Simba wamemuona kama favorite wa kuweza kuchukua, kwa sababu Imoro Ibrahim ana changamoto ya kutokuwa na klabu kwa miezi kadhaa toka alivyoachana na Al-Hilal mwezi April, na Simba wanaonekana kama hawataki kurudia makosa ya kuchukua ma free agents ambao wanaweza kuja kupata muda mrefu wa kujitafuta. Kwa hiyo bwana mdogo huyu ndo anakuwa kama favorite ambaye sasa hivi tunavyozungumza viongozi wa Simba wanafanya mazungumzo naye, au sio? Kwa hiyo hawa ni wachezaji wawili ambao nimetoka kuwaelezea kwa kina kuhusiana na the way walivyokuwa historia yao ya soka, lakini ubora wao na vitu ambavyo wanaweza kuvifanya wakiwa dimbani. Nafikiri umeweza kujifunza chochote na kujua namna ambavyo hawa wanavyofanya kazi zao, au sio? Bana, mimi naitwa Dullah Hassan na hii ni video nyingine tena, naendelea kukukumbusha kwamba unaweza kujiunga kwenye group letu la Simba Pro, na maelekezo ya kujiunga ni very simple. Nitafute kwa namba 0626629644, nitakupa hayo maelekezo. Lakini kama bado huja subscribe, unachelewa kinoma, kwa sababu hapa utakuwa unapata madini mbalimbali kuhusiana na wachezaji wanaosajiliwa, lakini vile vile mambo mbalimbali kuhusiana na timu yako ya Simba. Mimi napewa nguvu na wana Simba, usio? Kwa hiyo timu yako ya Simba hapo itakuwa inachambuliwa vitu mbalimbali vya kiufundi, wachezaji na vitu kama hivyo. Sasa nafikiri unge subscribe ingekuwa ni jambo zuri sana ambalo unatakiwa kufanya, au sio? Tukutane kwenye video zijazo.